Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi jaala an-nujuma fi samai wa banaa ala al-ardi wal ashjari wa kulla makhluqin bi'izzatihi wa jalali. Subhanaka ya Rabb, as'aluka Allahumma bi asma'ika al-kamal alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'tait wa bin-nuri alladhi aqramta. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo biidhnillahi jalla wa ala tuna ujumbe kwanza kabla ya mada, walau sekunde chache, maana si dakika, ni sekunde. Ujumbe huu unaufikisha kwa watu wote ambao wanafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Tunatangaza harambee rasmi au tunatangaza maombi yenu au tunatangaza maombi yetu, kwa sababu baadhi ya watu pia nao walitoa maombi, shekhe, vipi tukuchangieni kwa namna gani, mna tatizo gani? Kasema ikifika muda tutazungumza. Tuna changamoto kubwa sana ya vifaa katika chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema. Tunahitaji vifaa ambavyo nitavitaja hivi vifaa ili kuboresha katika masala ya production yetu, ili mradi wewe faida hizi tunazotoa uweze kuzipata zaidi. Tuna kama miaka 4 vifaa vyetu vimechoka sana. Vifaa vyetu imekuwa ni mtihani sasa hivi, hata kurusha video tunakaa masaa mengi. Hatuna kompyuta, tunaazima, kamera imechoka, kipaza sauti kimekuwa kiko chini sana, tunaazima, tuna kodi takriban mpaka unaniona hapa nafanya video hii tushakodi vitu karibu vya 150,000. Hebu angalia, innama nuti'imukum liwajhi llah, sisi sio matajiri, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tunayafanya haya kwa sababu tunajua kuna watu duniani wanateseka katika mitihani mbalimbali. Tunayafanya haya tunajua kuna watu wameacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda katika shirki, wakati shirki haina nguvu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Dua zina nguvu kuliko waganga. Sawa, kuna mambo yanafanywa katika dunia leo maovu yamesababisha jamii imepata madhara mbalimbali. Imani za kishirikina zimeingia kwenye nafsi. Mtu anakubali kumuua mtoto wake, mtu anakubali kumuua mwanawe kwa sababu ya imani za ushirikina. Kwa hiyo sisi tunayapinga haya na tunapinga vifo hivi na tunapinga mambo haya. Tunakwambia wewe kwamba ukipata madhara, sawa, ukipata mitihani, kwanza subiri. Jambo la pili, muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaweza ukachagua njia ile ikawa mbaya, ukamkera Mwenyezi Mungu, ukaharibu sheria. Kwa hiyo kwa faida hii tungeomba tushikamane katika ili tuweze kupata vifaa hivi, ili mradi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja tufanikishe. Yule akitizama akipata faida, aliyeko Ulaya akipata faida, aliyeko Arabuni akipata faida, wewe mwenyewe ukipata faida, na wakati mwingine hata wewe mwenyewe chumbani kwako, sawa, wakati mwingine hulali, unaweka dua zangu. Wangapi wananipigia simu, shekhe, mimi naweka dua yako ndo ninalala. Wengi. Kuna watu wananipigia simu, shekhe, nimeweka, mke wangu katapika, hajawahi kutoka siri, ametoka uchawi, na tangu siku aliyotapika baada ya kusikiliza dua, sawa, hana tena mambo yale. Faida hiyo nyingine. Kuna mwingine mtoto wake anasema yeye alikuwa halali usiku anapiga makelele, akawa anamwekea dua zangu, ule mtoto kapoa. Ni moja katika faida ambazo tunataka tushirikiane, ili mradi na uwekezi, unawekeza kwa ajili ya Allah, unaweka jambo lako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna dunya gharikun. Kuna watu wana mali, kuna watu wana mapesa, kuna watu hawana kitu lakini wana 200, wana dala 100, dala 500, dala 1000, dala 2000, wanaweza kuyafanya haya na Mwenyezi Mungu akawafungulia. Tunahitaji kamera Lumix inaitwa ya GHS. Hii inapatikana kwa milioni 7. Hii kamera Lumix inapatikana kwa milioni 7. Hicho ni kifaa cha kwanza. Tunahitaji kompyuta Mac. Hii ni kompyuta nzuri kwa kazi zetu ambazo tukifanya kazi kwa kurenda tu tunaita ndege. Hii ni mara moja, yani kitu hewani. Inapatikana kwa milioni 3. Tunahitaji Zoom H8. Hii Zoom H8 ni kifaa cha sauti. Sauti yetu imekuwa ni iko chini, kuna vitu kidogo tunavyotaka sisi, kwa sababu sisi tunarekodi dua. Dua ukirekodi, unaposoma ile dua Unaipiga kwa sauti kali, ili mradi wewe uko Marekani ukisikiliza ile sauti, yule jini zile aya azisikie, uweze kupata nini? Usalama wako, uweze kupata uzima. Kwa tunahitaji hii inapatikana kwa milioni 3, lakini tunahitaji zoom lens. Hii zoom lens ni kifaa maalum cha milioni 2. Vile vile hichi kifaa tunakihitaji. Kwa ukipiga hesabu karibu milioni 15 hizi, kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Allah biidhnillah, tushirikiane katika jambo hili. Na sisi tunasema wazi, hatufichi. Kama wewe ni tajiri, kama wewe una uwezo katika vifaa alivyovitaja, ukasema mimi nitaleta shehe, tuna sanduku la posta tusafirishie. Ukisema mimi nitatoa sadaka zangu hizi hizi, wama tuqaddimu li anfusikum, na watu watakaofunikwa siku ya Kiyama ni wale ambao Mwenyezi Mungu anasema yauma yadhillu fi dhillihi, kwamba siku hiyo utafunikwa kivuli siku ya Kiyama, katika kivuli ambacho hakuna jua kali. Basi ni mtu mmoja, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma yunfiqu yaminuhu, kijana aliyetoa sadaka akaificha, mkono wake wa kulia usijue kilichotoka mkono wake wa kushoto, akauficha kisijue kilichotoka katika mkono wake wa kulia. Na maana kuna watu wengine hawataki kujitangaza hapa kama wanatoa sadaka, lakini watanifuata katika namba yangu sasa, shekhe, nimesikiliza na mimi mchango wangu nitatoa kiasi kadhaa, na mimi nakutumia hiyo kiasi kadhaa, na kuna namba ya M-Pesa, kuna Western Union, kuna MoneyGram. Sasa kuna huduma mbalimbali ambazo unaweza ukatutumia zikatufika, tukatafuta vifaa kwa faida yako na kwa faida ya mtu, lakini vile faida ya tatu bora zaidi, faida ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unajielekea faida kwa Mwenyezi Mungu, unajitangulizia akhera yako. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunakwenda katika mada. Mada yangu leo leo ni mada adhimu sana, kwa sababu katika dunia hakuna jambo baya ambalo sasa hivi linawachanganya baadhi ya watu ambao wamepatwa matatizo mbalimbali kama masala ya as-sihri al-qawaqib, uchawi wa nyota unavyowatesa katika maisha yao. Nikisema uchawi wa nyota nakusudia Allah subhanahu wa ta'ala kad jaala an-nujumu li thalathati ashyai, Mwenyezi Mungu amezijalia nyota katika mambo matatu. Jambo la kwanza, litahtadu fil barri, ziweze kuongoza katika bahari. Nikisema kuongoza katika bahari, wavuvi wanajua nini nyota zinaongozaje katika bahari. Utasikia leo, leo mwezi 14 samaki wako chini, leo mwezi 22 samaki wako juu. Litahtadu fil barri, ili kuongoza bahari. Na kuna wengine wanajua leo bwana upepo unatoka kusi unakwenda kaskazi. Kwa hiyo tanga letu hilo kwa mwandamo wa leo, kwa nyota ya leo, basi itabidi upepo unatokea kaskazini unakwenda kusini. Litahtadu fil barri, ndio wanazungumzia masala ya nyota. Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu anasema zinatu samaa, ameziumba nyota katika mapambo ya ulimwengu. Sawa, ukikaa nyumbani kwako, ukitoka hapo ukiangalia juu unakuta nyota za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ameziumba zimekaa zinatu samaa, mapambo mazuri, zimekaa vizuri kabisa, unaona raha. Unasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Kukhitilafiana mchana na usiku, sawa, ni dalili kwa mtu mwenye elimu. Kwa hiyo unaona uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu, rujuman lishayatin, kupiga mashetani. Nyota kazi yake kupiga nini? Mashetani. Kwa sababu mashetani walikuwa wakenda yuurikuna samaa, wanakwenda kusikiliza siri za Mwenyezi Mungu enzi za nyuma. Lakini sasa hivi unaona ukikaa hivi kuna kijinga cha moto kinapita juu kinakwenda kwenye mbingu kama kinakwenda kupiga. Sasa ile ni nyota ambayo anapigwa shetani, ameenda kufata umbea katika moja katika samaa, moja katika mbingu. Ndo kazi tatu za nyota. Lakini hapo hapo tahsinul insan, hizi nyota zina mahusiano gani na binadamu? Tunasema nyota hazina mahusiano na binadamu, zina kazi yake maalum. Lakini mchawi ambaye amemwasi Mwenyezi Mungu anaweza kutumia elimu ya nyota akakuangamiza katika njia mbalimbali na akakupiga ikawa huna maisha yoyote, kwa kutumia jina lako, kwa kutumia jina la mama yako, kwa kutumia jina ambalo yeye amelipata katika njia mbalimbali. Tunakwenda katika haya masala ya nyota, tujue kwanza nyota ni nini na kwa nini wameifanya hii nyota kwamba ni jambo lao la kukuharibia katika maisha. Allati tahsinu linsan, hawachawi wanasema eti nyota ina tahsinu linsan, inaweza kumsafisha mwanadamu, sawa, wa ghairi iktasabati wala nadhari ila tali'i, na inaweza kumwangalia binadamu Siku yake ila talii, aliyochomozewa jua katika ulimwengu. Yani wanakusudia kwamba ile siku aliyozaliwa binadamu. Kwa hiyo wao washirikina wanaweza kuichukua siku ile aliyozaliwa yule binadamu ila talii, wakaweza kumchomozea na maisha yake, wakajua wapige katika njia gani. Bal liususin hayatin, wanalichukua jina hilo idha kunna ila nufusi jawaharimi qaiman biljismi mukhtalifa. Kwa hiyo wakati anakuwa yule binadamu yuko mchanga, amezaliwa katika labda amezaliwa Januari, amezaliwa Februari, amezaliwa March, amezaliwa Aprili, Oktoba, Novemba, Disemba. Kwa vile mchawi anataka amharibie maisha, atachukua ile Januari au Februari au March au siku aliyozaliwa, anasema fahiya ghairi kulna binufusi jawahirimi al-anfusi aljismiyya mukhtalifa. Anaweza kuchukua jina lake na tarehe ya kuzaliwa, akaweza kuangalia katika namba ambayo ya tarehe ya kuzaliwa, akampiga yule katika njia ambazo subhanallah, njia za ushirikina. Subhanallah. Wataghilu ghairu almawjudu fi ghairi an-nufus, na wanatumia ubaya katika kufanya mambo haya. Laisa litarafi lidai ila Allah ta'ala, wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia masala haya ya nyota ili mradi kukuharibia katika maisha ambayo wewe sasa hivi unaishi katika mitihani mbalimbali, na unaona tu katika maisha yako kila unalolifanya haliendi. Umejaribu kuhangaika katika visomo mbalimbali hawendi. Umejaribu kufight maisha, kusafiri kwenda kutafuta kazi, lakini kumbe haliendi. Tafkhiratu ala qusuri al-afkari, umekuwa una fikra nyingi sana, hujui fikra zile utazinasua katika namna gani, na namna ambayo unataka kunasua ni namna ambayo huwezi kujua utanasua vipi. Bal hisabati, kumbe kuna hisabu ambayo inapangwa katika maisha yako. Alhisabati, hisabu ni ile kwamba mtu anakupiga ubaya uchawi wa nyota, na anaangalia nyota yako ya kuzaliwa, anaangalia nyota yako ya sijui ya Jumamosi, nyota yako sio Jumapili, kwa nini umeoa, sio kitu gani. Bil hisabati wal anjabat ila jazaim. Kwa hiyo akiangalia hapo anakutia katika jaraim, kuna shikeli au kuna namna maalum tunaita, kuna nyumba maalum anakwenda kukutundika hapo. Yani hii ni nyumba wa tului shamsi, nyumba hii imekuwa ni kama kiza ambacho kiza kile kinazunguka dunia, yani dunia inazunguka na kiza hichi kinazunguka, kwamba wewe upo ndani ya hii dunia ya nyota, dunia hii ya nyota ambayo kila ukifanya jambo linaharibika, na mwili wako kama ulikuwa una cheo, ulikuwa una nafasi, ulikuwa unapendwa na watu, ulikuwa una haiba nzuri, kwa hiyo wewe unajikuta unaporomoka kwa sababu tayari uko litali aljawahirimi, upo katika hii dunia yao ya nyota. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru katika hili. Walamma sakana alistighala bilkufri, wanafanya mambo haya kwa sababu ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ili wewe usifanikiwe. Sawa, la ayati ila albi'radhi anil ma'sudati, kwa sababu wanataka wao wewe kukuweza kukufanyia alhusda, alhusudati, kukuhusudu katika njia mbalimbali. Lianna la yaqdir alfa alinsana alhusudati fi hadhihi nujum. Leo anasema Sheikh, katika maelfu ya watu, maelfu ya watu katika dunia wako katika miji mbalimbali wamehusudiwa kupitia majina yao. Nielewe vizuri, maelfu ya watu katika dunia wapo katika hii jawairimi, wapo katika hii dunia nyingine. Yani mtu unatembea dunia hii, lakini kumbe uko katika dunia ya nyota. Yani umetengenezewa mazingira ambayo umeingia katika mazingira ya nyota, mazingira mbalimbali. Waliqbali ala alfaqri, kwamba unafikiri sana, sawa. Falidhalika amrana min arada taksiri ala alaqati baina nafsiya. Kwa hiyo kila nafsi ambayo imefanywa hivi, hata awe anafikira za kuwa milionea, anafikira za kufanya kazi, anafikira za kuolewa, anafikira za kufanikiwa, hawezi akafanikiwa kwa sababu kuna haya madhila ambayo ya nyota yamefanyika kupitia uchawi huu wa nyota biidhnillahi jalla waala. Wa indama jami'u alaqati inna alquwwati walwahida, na kila nyota moja ambayo wao wanaitumia kukufanya wewe mazito, alquwwati inakuwa ina nguvu, kwa sababu wanatumia ushirikina mbaya sana na mpana sana katika masala haya ya nyota. Istamal biha min jabban waidi takuna aqwa, wanatumia nguvu nyingi. Waraataha min furudhi lumuri kasira, na wanaamrisha kila nyota na amri zake, wanaamrisha kila mwezi wa kuzaliwa na amri zake. Kwa mfano mwezi wa labda Januari una amri zake, huyu amezaliwa Januari tunataka asiolewe, amezaliwa Februari tunataka asizae. Kwa hiyo likulli amri minan nuhusi wasaada, kila amri ya mwezi na mwezi wake na kupigwa kwake. Subhanallah, miezi 12 inaitwa 12 sayaratul qawaqib, Ni miezi 12, nyota 12 ambazo binadamu wanaita wao gari, wao washirikina wanaita gari inayotembea ndani ya miezi 12. Yani gari hiyo haina konda hiyo gari, subhanallah, gari hiyo haina dereva, lakini ipo kwenye wanayo wao wachawi. Sasa tuangalie mimi na wewe, je, hatumo kwenye gari hiyo miezi 12, hatujafanikiwa na maisha? Pengine kumbe jina letu lishachukuliwa, tarehe zetu za kuzaliwa washazichukua, tarehe za mama yetu washazichukua. Sayaratul qawakib, gari inayotembea hiyo, yastamal, inatembea katika njia mbalimbali. Walquwatu ala idariha walqawakib waruhaniyati, wanatumia maneno makali. Waruhaniyat, wanatumia wale majini ambao wanaita arruhaniyati, mashetani maalum ambayo wao wanajua wenyewe katika njia mbalimbali, na zinajulikana elimu za nyota ni mfano kamari, Zuhura, Utaridi, Mushtara, Mirihi, Zohali, sawa, katika mambo ambayo wao wanazungumza, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzungumza, kaumba dunia katika uumbaji wake, sawa, katengeneza kila nyota, kaiweka katika mamlaka yake, ziongoze mapambo katika, na mwenyewe anajua. Lakini wewe leo iangalie katika maisha yako, umepigwa, yani mtu yuko tayari kuchukua jina lako akalitia maneno akaenda akafikia kaburini. Yuko tayari mtu kuchukua jina lako kwa vile linang'ara tu ofisini kwako, akenda akafukia kwenye njia panda. Yuko tayari mtu kulichukua jina lako akafanya wewe usiolewe, kila mume wewe anakuacha. Yuko tayari wewe kila kazi wewe unafukuzwa kwa sababu ibtalu sahari nujum, umefanyiwa huu uchawi wa nyota. Hakamil alaqati, angalia hukumu zao sasa. Yani mtu mwenye kufanyiwa nyota hukumu zake nini? Yani mtu akiwa amefanyiwa uchawi wa nyota, pengine wewe unaniangalia unalia sema, maana ndio mmoja, huna lolote katika maisha, umeharibikiwa kwa sababu alhukmatun alayhi. Hukumu ya kwanza anasema alwahmi ma alarwaha, lazima huyu aliyefungwa nyota afungishwe na jini. Wahamil arwaha, afungishwe na jini. Na ndio maana mtu aliyepigwa uchawi wa nyota ili asifanikiwe, lazima atakuwa anapandisha pandisha majini hivi, atakuwa usiku akilala anaota labda anaruka, anaota anapaa, mara anaota madudu, yani al-arwaha. Lazima hukumu ya kwanza, aliyefungwa nyota lazima apewe jini, na huyu jini atasimamia nyota ya tarehe yake ya kuzaliwa au tarehe ambayo litalii waliotizama wale washirikina. Subhanallah. Kwa hiyo al-arwaha al-falaqiya, al-arwaha al-falaqiya ni wale majini wa falaki. Kila falaki ina nyota zake, kila falaki ina namba yake, kila falaki ina mwezi wake. Kwa mfano Januari labda ina falaki fulani, ina jini fulani, sijui ina mtu fulani, sawa eh? Subhanallah. Kwa hiyo wao wanajua, mimi sitaki hata kueleza mambo haya, wao wanajua wenyewe. Kwa hiyo anakupiga katika njia mbalimbali, sawa eh? Wa ala al-amri alladhi yuridu, na amri ambayo anaitaka huyu mtai, khusulatun, ili kufikie, wal khamis al-maqsud al-a'zami wal matlub al-afjami. Kwa hiyo amri yoyote inayotoka katika nyota ile, sio wewe, wewe si uko duniani, wewe si uko Marekani, wewe si uko Canada, wewe si uko Norway, kuwa Ulaya wewe, kuwa Arabuni wewe, kuwa kokote wewe, lakini yeye anatembea na jina lako tu, anatoa amri yeye katika maisha yako. Yani kwenye lile jumba lake la nyota anatoa amri, sasa nataka huyu afukuzwe kazi kwa siku fulani, nyota fulani, anafanya mambo yake ya kishirikina, wewe unapata shida. Na wallahi alazim, uchawi huu ndo unawaangamiza watu ambao wako katika maeneo ya mbali. Ukifanya una al-a'zami al-matlub al-afjami, kokote ulipo inakujia hili tatizo, hii ni sihri, sihri nujumi, uchawi wa nyota ambao unakuingiza katika maisha yako. Lakini jambo la pili nasema taghliqul faqri wal wahmi al-arwa, tumesema hilo kwamba inakuja katika mambo ya kufungwa na jini, biburuji dhalika alqawakib allati, kwa nyota ambayo umefungiwa nayo, sawa. Wa fa'ala al-af'al al-mutawalli lidhalika al-fi'li min bahthi ile walihadha as-sighri ittakhadhu al-qiddaniyun al-aqdimuna asnam al-qawaqib. Na kuna siri baina ya masala haya ya nyota kwa watu wa zamani wale ambao wamepita nyuma, wanasema mtu akifanyiwa uchawi wa nyota kuna njia anaweza akajitoa. Wale wanachuo wanasema mtu akifanyiwa uchawi wa nyota anaweza kujitoa. Walikulli maani almaniyatu almutallaba kalhulbi walba'dhi wasi'ati walmaradhi wanuhusi wasaada. Kwa sababu mtu akifanyiwa uchawi wa nyota kuna mambo matano kayataja. La kwanza kalhubi, anatolewa mapenzi, walbu'd, anapata maudhi makubwa, wasiha, na siha yake inaweza kuondoka kwa uchawi wa nyota, walmaradhi, akaumwa, wanuhusatin, akapata nuksi, sawa, wasaadati, lakini vile vile akapata njia.
Sasa hizi njia ndo ambazo wewe nitakufanyia kwa mtu ambaye amefanyiwa uchawi wa nyota, lakini kupitia vitabu kama hivi vitabu vya zamani. Nakiinua hapa ukione hichi kitabu, umekiona hakina hata kava, cha zamani. Hichi kitabu kinaeleza jinsi gani binadamu ataweza kujifungua kupitia uchawi wa nyota. Kuna dua humu zimewekwa, kuna siku na saa na kuna vitu mbalimbali. Ni kitabu cha zamani, hapa sidhani kama kipo. Yaani kwa sasa hivi sidhani kama kitabu hichi kipo. Mkiona hivi kilivyo, hakina hata cover, sifikiri kama kipo. Kimeeleza njia ya kujitoa kwa mtu ambaye amefungwa nuksi, maisha, maradhi kupitia jina lake, akawa hana malengo katika maisha kwa sababu ya kufanyiwa uchawi wa nyota. Kwa inshallah utanitafuta katika njia ya namba yangu ya WhatsApp nikuombee dua kwa Mwenyezi Mungu nikufungue jinsi gani ya kukusaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwisho vile vile namalizia kwamba tunahitaji kamera kama nilivyosema kwa ajili ya production yetu ya vipindi vyetu. Tunahitaji kamera Lumix ambayo inapatikana milioni 7. Ni nyingi, lakini kwa Allah sio nyingi. Tunahitaji kompyuta Mac. Sasa hivi tunakodi kompyuta, hatuna uwezo wa kufanya video, ndio maana unakuta tunachelewa sana. Tunahitaji kamera kwa milioni 3 upate faida hizi. Tunahitaji Zoom H8. Hichi ni kifaa cha sauti. Sauti yetu imekuwa haina ubora kama tunaotaka sisi. Hichi kifaa kinapatikana milioni 3. Tunahitaji Zoom lens ni milioni 2. Kwa hiyo ukijumlisha karibu vifaa hivi milioni 15, na sisi maskini, la nuridu minkum jazaan wala shukura, tunategemea sisi nguvu zenu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mpaka hapa tumefika. Chaneli hii imesaidiwa na watu wa aina mbalimbali na nyinyi, sitaki mtaje nani na nani. Kwa hiyo tuzidishe nguvu zetu kwa watu ili tupate faida haya. Nitakuja kutaja mambo hapa mbele, subhanallah, ya kuhusu nyota mpaka siku ya kufungwa kwako, ya kufunguliwa nitakwambia subhanallah, katika elimu hizi, ili mradi na dua na aya gani itakufungua na Qur'ani sura gani zisome, sura gani ufanye bidhaa ili kuyapata haya. Tunaomba michango yenu biidhnillahi jalla waala, mwenye 200, mwenye 300, mwenye 400, mwenye 500, mwenye 300, mwenye dola 100, dola 1000, ili mradi tufanikishe haya. Namba zetu za WhatsApp zipo, namba ya M-Pesa ipo, namba ya kutuma labda majina tutakwambia. Cha muhimu tu tufuate WhatsApp. Kila pili, ambaye una matatizo haya, fika ofisini kwetu, tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Kwa wale ambao wanatokea Mbezi, Tegeta, Kawe, njoo mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari, sema na, nipelekeni ukishuka Magogo Matatu, Magogo Matatu utashuka kituo, utaulizia nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, kituoni kwake, kwenye kituo cha dua. Nasisitiza kwa Sheikh Damba kwenye kituo cha dua biidhnillahi jalla waala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.